Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti, ikiwa leo Alhamisi ya Machi 5 mwaka 2015. Naitwa Immaculate Kiulia. Nafungua kipindi hiki na gazeti Habari Leo katika ukurasa wa kwanza. Habari kubwa ni mvua ya 38, nyumba za sombwa na maji, kaya 500 zaathirika, upepo wang'oa miti, aliyefiwa wajukuu wanne asimulia. Habari hii kwa undani ni ukurasa wa pili. Habari hiyo inatoka Kahama, Shinyanga, inasema maafa makubwa yameikumba wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga baada ya watu 38 kufa papo hapo na wengine 82 kujeruhiwa kutokana na mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo mkali ilionyesha katika kijiji cha Mwakata, kata Isaka. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Justus Kamugisha alisema jana kuwa tukio hilo halijawahi kutokea mkoani humo. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni Zitto amwijia juu Ngeleja. Habari hii pia kwa undani ni ukurasa wa pili. Ni mbunge wa Kigoma Kaskazini Kabwe Zitto amemwijia juu mbunge wa Sengerema William Ngeleja kwa kumtaja juzi mbele ya baraza la maadili ya viongozi wa umma wakati akijitetea kuwa Zitto alipewa fedha na kampuni ya PAP na NSSF. Aliomba sekretarieti ya maadili kuchukua kwa uzito maoni ya Ngeleja kama yana uzito kwa mujibu wa sheria na kanuni afanyiwe uchunguzi. Alisema yuko tayari kwa uchunguzi mahususi dhidi yake kuhusu tuhuma zilizotolewa na nyingine zitakazotolewa na mtu yeyote ikiwemo madai hayo ya Ngeleja. Mnikulu asema sifahamu sababu za kupewa fedha na Rugemalira ni habari nyingine katika ukurasa wa tatu kwenye gazeti Habari Leo. Mnikulu Shabani Gurumo amekiri mbele ya baraza la maadili ya viongozi wa umma kwamba alipokea shilingi milioni 80.8 kutoka kwa James Rugemalira na kuzitumia kwa matumizi yake binafsi, ingawa amekanusha kuomba fedha hizo. Gurumo alitoa utetezi huo jana Dar es Salaam mbele ya baraza baada ya kusoma mashtaka ya kutumia cheo chake cha uongozi wa umma vibaya na kujipatia fedha hizo, jambo ambalo ni kinyume na sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Habari nyingine ni SIDA yatoa bilioni 40 kwa utafiti. Ni shirika la kimataifa la maendeleo la Sweden SIDA kupitia baraza la utafiti limetoa shilingi bilioni 40 kwa ajili ya shughuli za utafiti pamoja na kusomesha walimu wa taasisi za elimu ya juu katika kipindi cha miaka mitatu ijayo. 440 washikiliwa nje kwa dawa za kulevya ni habari nyingine katika ukurasa wa tatu kwenye gazeti Habari Leo. Watanzania 443 wanashikiliwa katika nchi mbalimbali kutokana na kujihusisha na kusafirisha dawa za kulevya ndani ya kipindi cha miaka 5 iliyopita, huku baadhi yao wakiwa hawatumii pasi za kusafiria za Tanzania. Sumatra yaanza mchakato kurekebisha nauli ni habari nyingine inasema mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini Sumatra imeanza mchakato wa mapitio ya viwango vya nauli za mabasi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya mkurugenzi wa Sumatra, mapitio hayo yana lengo la kubaini haja ya kurekebisha viwango vya nauli za mabasi hapa nchini. Na ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili limeandika afungwa maisha kwa kubaka. Habari hii inatoka Kahama, Shinyanga, inasema mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilayani Kahama mkoani Shinyanga imemhukumu kifungo cha maisha mara 4 John Salamba mkazi wa kata Isaka baada ya kupatikana na kosa la kuwabaka watoto wanne kwa nyakati tofauti. Ilidaiwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka Felix Mbise kuwa mtuhumiwa Salamba alifanya kosa hilo la kinyama kwa watoto wenye umri kati ya miaka 5, 6, 7 na 9 mwaka 2013 huko katika kijiji cha Isaka kwa nyakati tofauti tofauti. Kila Mtanzania kupatiwa kitambulisho cha uraia ni habari nyingine inasema serikali imeahidi kumpatia kila Mtanzania kitambulisho cha uraia mwaka huu. Programu ya JK yaongeza tija TANESCO ni habari nyingine, lakini pia inaandika mkandarasi ofisi za DC abanwa, Benki ya Dunia kuiboresha Dar es Salaam kwa bilioni 540 ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti Habari Leo. Benki ya Dunia imeidhinisha dola za Kimarekani milioni 300 sawa na shilingi bilioni 540 kwa ajili ya mradi wa uboreshaji jiji la Dar es Salaam. Kamati ya bunge yataka muda wa kuanza mabasi yaendayo kasi ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti Habari Leo. Na nikitimisha gazeti na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa kwanza, habari kubwa ni escrow gurumo wa Ikulu jeuri atamba na fedha kuliko mamilioni yaliyogawiwa, adai hajui ni za nani ingawa alizifungulia akaunti. Habari kwa undani ni ukurasa wa 5.
Mnikuru Shabani Gurumo amekiri kupokea mgao wa zaidi ya shilingi milioni 80.8 kutoka kwa mmiliki wa kampuni ya VIP Engineering na Marketing and Marketing James Rugemalira, unaodaiwa kuwa ni sehemu ya zaidi ya shilingi bilioni 200 zilizochotwa kifisadi katika kaunti ya Tegeta Escrow iliyokuwa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Lakini akasema hata kama asingepata angeweza kutatua shida zake kwa kuwa anamiliki fedha zaidi ya hizo. Habari nyingine ni mvua ya ua 38 ya jeruhi 82. Na katika ukurasa wa pili limeandika mradi wa Kinyerezi 1 sasa kukamilika Juni. Ni meneja mradi wa umeme wa Kinyerezi Simoni Jilima amesema mitambo ya Kinyerezi 1 unaojengwa na kampuni ya Yoko Zen ya Norway unatarajia kukamilika mapema Juni mwaka huu. Serikali sasa kuboresha mabanda ya Sabasaba ni habari nyingine, lakini pia inaandika usafirishaji dawa za kulevya bado tatizo nchini, yasema ripoti. Ni jumla ya Watanzania 433 wamekamatwa kwa kusafirisha dawa za kulevya kwa kipindi cha mwaka 2008 hadi 2013 katika nchi ya China na Brazil, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa kitengo cha habari. Tanzania na Kenya zinaongoza Afrika Mashariki kwa kuwa na watuhumiwa wengi wanaokamatwa na dawa za kulevya. Wabunge waeleza siri ya kukwama miradi ya maji, lakini pia laandika utapiamlo janga kwa watoto. Ni zaidi ya watoto 130 walio chini ya umri wa miaka 5 hufa kila siku kutokana na utapiamlo, hasa katika mikoa inayozalisha chakula na matunda kwa wingi. Na ukurasa wa 4 kwenye gazeti linaandika mafuta yauzwa kwa bei elekezi Dani. Umoja wa wafanyabiashara wa mafuta umetia agizo la mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA la kupunguza bei ya bidhaa hiyo na kufuata bei elekezi ya mamlaka hiyo. Bei hizo mpya za nishati ambazo zilitangazwa juzi na EWURA kwa mkoa wa Dar es Salaam ni petroli shilingi 1652, dizeli 1563 na mafuta ya taa shilingi 1523. Na kwa upande wa gazeti Raia Tanzania katika ukurasa wa kwanza kuna kidokezo kinasema mvua ya mawe ya ua 42 na kujeruhi 85 kama, lakini pia laandika Ikulu ya nuka jeuri, msaidizi wa Rais Kikwete ajigamba kwa utajiri aliovuna, asema mgao milioni 80 za escrow kwake ni kiduchu. Ngeleja mfamaji yasema PAC Zitto adai mafisadi hawajawahi kuona baraza la maadili likifanya kazi namna hii. Ni habari nyingine. Na katika ukurasa wa pili kwa gazeti limeandika tani 2.3 za dawa za kulevya za kamatwa. Ni Tume ya Taifa ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya nchini imesema katika kipindi cha mwaka jana takriban tani 2.3 za dawa za kulevya zilikamatwa zikiingizwa nchini kupitia baharini. Mwanamke mwenye mafanikio kupatikana wiki hii ni habari nyingine, lakini pia TGNP ya kero na matumizi ya fedha katika uchaguzi. Ni mtandao wa jinsia Tanzania umetaka kuwepo udhibiti wa matumizi makubwa ya fedha katika uchaguzi ili kutoa fursa sawa kwa wagombea wote.